Kwa majina mimi naitwa Petro Masolwa, ni mratibu wa programu ya FORVAC mkoa wa Ruvuma. FORVAC ni neno la Kiingereza, maana yake ni Forest and Value Chain Development Program. Ni programu inayofadhiliwa na serikali ya Tanzania na serikali ya Finland. Ilianza kutekelezwa katika mkoa wa Tanga kwa maana ya cluster ya Tanga na Ruvuma toka mwaka 2018 na itamaliza shughuli zake mwaka huu Julai 2024. Malengo yake makuu ilikuwa ni kuwawezesha wanavijiji wenye misitu ya hifadhi ya vijiji kuweza kunufaika na hifadhi hizo za misitu. Changamoto imekuwa ni kwamba wanavijiji hawafaidiki na maeneo hayo kwa sababu hawajawezeshwa. Matokeo yake maeneo hayo ya misitu ya hifadhi ya vijiji yameharibika. Sasa programu ya FORVAC iliandaliwa kwa lengo la kuwawezesha wanakijiji kufaidika na hifadhi zao za misitu. Kwa hiyo kwa mfano siku ya leo tumekabidhi mashine ya kuchakata magogo yanayovunwa kwenye misitu ya vijiji ili yaweze kuongezeka thamani, kwa sababu ukiuza gogo au mti uliosimama unakuwa una thamani kidogo kuliko ukiuchakata zikawa mbao. Kwa hiyo ndio lengo la programu ya FORVAC kutoa hii mashine unayoiona hapa. Lengo ni kuboresha maisha yao kwa kutumia misitu yao hiyo, rasilimali ya misitu iliyo katika maeneo yao ya vijiji.
Awali ya yote nataka kutoa shukrani za dhati kwanza kwa wanakijiji wa vijiji vya Liweta, Litoa, lakini na halmashauri ya wilaya ya Songea kwa kuwaunganisha ili waweze kujipanga kimkakati juu ya matumizi bora ya rasilimali misitu. Lakini la pili, nataka kuwapongeza wenzetu wa FORVAC, mradi wa FORVAC ambao kazi yake ni kufuatilia mchakato wa uendelezaji wa misitu pamoja na matumizi ya misitu hiyo kwa manufaa ya binadamu. Mradi huu umekuwa na manufaa. Leo wametuletea mashine nzuri ya kisasa. Badala ya kukata miti kwa mashoka, mti mmoja unaokata kwa masaa 5, sasa unaweza ukaukata kwa dakika chache ili uweze kuutumia kuchana mbao na hatimaye kupata kuni na matumizi mengineyo. Sisi kama wilaya ya Songea na kama halmashauri ya wilaya tutasimamia vizuri sana hii mashine, na najua ni mashine ya kisasa, wazungu wanasema movable, yani inatembea. Unatembea nayo mashine, unafika Namtumbo, unafika nayo Tunduru, unafika nayo Ndongosi, unaenda nayo Liweta, unasafiri madamu ina magurudumu kama gari. Nitoe wito, cha kwanza tuitunze hii mashine, tuitunze kwa umakini sana ili itufae sisi na vizazi vinavyokuja.
Halmashauri ya wilaya ya Songea tunayo misitu minne ambayo tayari inamilikiwa na vijiji. Hii misitu imefadhiliwa mashine ambayo ni ya kuchakata magogo, na hii misitu na hivi vijiji vina misitu ambavyo misitu hii imeweza kuhifadhiwa kisheria na imefanyiwa mpango wa usimamizi pamoja na mpango wa uvunaji. Hivyo tuna stoko kubwa ya kutosha kwa ajili ya uvunaji wa magogo kwenye hiyo misitu. Kwa kupitia program ya FORVAC wameweza kutukabidhi hii mashine ambayo hii mashine itatumika kwa ajili ya vijiji vya Liweta, Litoa, Ndongosi na Mukuru Lilai kwa ajili ya kuchakata magogo ambayo yanatoka kwenye hiyo misitu ya hifadhi.
Kwa majina naitwa Kevin Kisaveri Matambi kutoka kijiji cha Ndongosi. Kwanza napenda kushukuru serikali kwa kutuletea mradi huu wa mashine wa kuchakata mbao. Kabla ya hii mashine tulikuwa tunapasua kutumia misumeno, lakini ubora wake ulikuwa sio vizuri sana. Alafu pia sasa ilikuwa inachelewa kwa wakati kupata zile mbao, lakini mchakato wa mashine inaleta mbao kwa vizuri kwa haraka.